Nataka twende nayo tu haraka haraka. Hii ni barua ya dharura ambayo hatutakaa nayo muda, ni inaitwa outpatient. Hii ni outpatient, hii sio inpatient, eh?
Outpatient. Okay.
Outpatient anaingia anasema, jamani, nimekaa muda wa miaka 3, nimekaa muda wa miaka 3 bila tendo la ndoa,
Ui.
mzee yuko mbali na mimi, naomba mnisaidie sasa,
Ai. Ai.
nitoke ama nimsubiri?
Miaka 3.
3 years, miaka ni 3. Nikumbuka huyu ni bibi ya mtu, eh? Siongelee mtu ambaye hajaolewa, yuko ndani ya ndoa tayari. Kwa hivyo asha experience masuala ya ndoa, yaani ni kwamba katiba ishasomwa tayari na mzee wake pale ndani ya ndoa. Lakini sasa mzee yuko mbali, amesafiri, yuko mbali na yeye, labda kikazi. Hatujaongea naye kwa simu, lakini tutampigia simu tumuulize ni kwa nini mzee haji nyumbani. Lakini it's been 3 good years.
3 years yote yawa. 3 years yote.
Anauliza jamani, sasa afanyeje katika hali kama hii?
Hey, hapo utahitaji kabisa toolbox.
Ha?
Hapo utahitaji toolbox.
Toolbox ni ya kufanya kazi kama wewe ni seremala, kwani ni seremala ama ni mekanika huyu? Huyu si mekanika.
Ah, hii ni kazi ya seremala kabisa. Hii ni toolbox. 3 years.
Lakini unanipoteza kabisa.
Pale lazima ukuwe na spana.
Uwe
Kuna vifaa utahitaji.
Utahitaji vya matumizi.
Kuna vifaa utahitaji. Usifikiri tu ati yo barabara ati imefunguliwa tu ati ni expressway. Hiyo si expressway.
How do you survive? Nahitaji wanawake ambao mabwana zao wako mbali jamani. Your husband is far away from you.
Yeah.
Huyu mmoja wenu anasema miaka ni 3 sasa. Katiba haijasomwa. Amekuwa faithful to the husband and I like that. Kwamba yeye hajatoka nje mpaka anauliza leo kwenye barua ya Milele. What do I do now because it's been Sasa nimekaa sana.
Nitoke. Nitoke.
Anauliza sasa, nifanyeje jamani hapa nilipofika naona ni mbali.
Hey!
Anyway, mimi I want to tell you my dear, so far you've tried. Umejaribu sana.
Au umeng'ang'ana.
Miaka 3 umejaribu. Okay?
Ah.
Lakini kuna watu wawili wamefanya miaka 4, 5.
Mimi? Mimi ya wilo. Ole wako.